Raila Amolo Odinga akifanyia the lady Wamalwa Kijana, Governor George Natembeya amejitokeza ya kwamba atapeleka ng'ombe 15, na ndio maana uongozi na kujanga. Musalia Mudavadi amenyamaza, Moses Masika Wetangula amenyamaza. Kwa saa hizi tumeona kingpin ya ukweli kutoka Western Region ni governor wa Trans Nzoia George Natembeya, kwa sababu huyu ni mtu ameona mbele.
Unamaanisha kwa matanga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, viongozi wote wa Western kwa serikali wamekataa kuparticipate.
Wamekataa kuparticipate, yule mtu amejitokeza kiwasiwasi, kimasomaso ni governor wa Trans Nzoia George Natembeya. Unajua mtu kujitokeza na aseme ndapeleka ng'ombe 15 kwa mazishi, hakuna mbunge yoyote, hakuna MCA hata mmoja.
Hata MPs, hakuna MP amejitokeza.
Na my friend Masinde Muliro alisema vizuri, uongozi ya Western itatoka pale Nyanza. Na Mheshimiwa George Natembeya ameonyesha wazi ya kwamba yeye ako tayari kuchukua fimbo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa nayo akiongoza wana nchi yetu ya Kenya.
Hata Musalia Mudavadi
Musalia Mudavadi ana ile umaarufu ya kubeba fimbo ya Raila Amolo Odinga.
hajatoa kitu.
Kama ndugu yake Raila Amolo Odinga amesema kile kiatu Raila Amolo Odinga alikuwa na kifaa ni kikubwa kwake, sembuse Musalia Mudavadi. The only person
Na Mheshimiwa Oparanya alikuwa mwandani wa Raila Amolo Odinga.
we are eyeing.
Ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya alikuwa mwandani wa Raila Amolo Odinga, hajatoa hata ng'ombe.
Mwana, nimekwambia hakuna kiongozi mwingine kutoka Western kama si Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya.
George Natembeya.
Ndio majina ni Ronald Wanjala. Leo sisi kama Wakenya, sisi kama jamii ya Mulembe, sisi kama watu wa kutoka Western Region, kwa kusema ukweli tuko na huzuni mwingi. Leo venye tunaongea, the freedom fighter amelala, Ndofu amelala, Simba amelala. Mimi nataka kusema hivi, kama jamii kutoka Western, we have stood with Raila Amolo Odinga all along and it is now high time sisi kama jamii tukue united. Saa hii tunataka viongozi kutoka Western, viongozi kutoka Western muungane, tukue kitu kimoja. Nataka kuambia Musalia Mudavadi, nataka kuambia Moses Masika Wetangula, muende mkae chini, mtafute kiongozi shupavu, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, awapee mwelekeo. Saa hii hatutaki kuona Muluya yoyote ako divided. Hii uongozi mkitaka tuchukue urais mapema, lazima tuungane, tukue kitu kimoja. Saa hizi ndugu zetu kutoka Nyanza, baba ndiye alikuwa anawapea mwelekeo. Raila Amolo Odinga ndiye amekuwa kifunguu ya kuwafungua direction ya kwenda, ndio huyo amelala. Ndugu zetu kutoka Western Region, kama hatutaungana tukue kitu kimoja, my friend, uongozi wa hii nchi yetu tukufu ya Kenya muisahau. Mimi nataka kuambia kiongozi, sababu nimeona kilichofanyika na mwenda zake Raila Amolo Odinga akifanyia the lady Wamalwa Kijana. Leo nimeona Mheshimiwa George Natembeya ameofa ya kwamba chakula yenye itakulwa pale Bondo, Mheshimiwa George Governor wa Trans Nzoia, Governor George Natembeya amejitokeza ya kwamba atapeleka ng'ombe 15, na ndio maana uongozi na kujanga. Musalia Mudavadi amenyamaza, Moses Masika Wetangula amenyamaza. Kwa saa hizi tumeona kingpin ya ukweli kutoka Western Region ni governor wa Trans Nzoia George Natembeya, kwa sababu huyu ni mtu ameona mbele.
Unamaanisha kwa matanga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, matanga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, viongozi wote wa Western kwa serikali wamekataa kuparticipate.
Wamekataa kuparticipate, yule mtu amejitokeza kiwasiwasi, kimasomaso ni governor wa Trans Nzoia George Natembeya. Unajua mtu kujitokeza na aseme ndapeleka ng'ombe 15 kwa mazishi, hakuna mbunge yoyote, hakuna MCA hata mmoja.
Hata MPs, hakuna MP amejitokeza.
Na my friend Masinde Muliro alisema vizuri, Uongozi ya Western itatoka pale Nyanza. Na Mheshimiwa George Natembeya ameonyesha wazi ya kwamba yeye ako tayari kuchukua fimbo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, amekuwa nayo akiongoza wana nchi yetu ya Kenya.
Hata Musalia Mudavadi
Musalia Mudavadi ana ile umaarufu ya kubeba fimbo ya Raila Amolo Odinga.
hajatoa kitu.
Kama ndugu yake Raila Amolo Odinga amesema kile kiatu Raila Amolo Odinga alikuwa na kifaa ni kikubwa kwake, sembuse Musalia Mudavadi. The only person
Na Mheshimiwa Oparanya alikuwa mwandani wa Raila Amolo Odinga.
we are eyeing.
Ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya alikuwa mwandani wa Raila Amolo Odinga, hajatoa hata ng'ombe.
Mwana, nimekwambia hakuna kiongozi mwingine kutoka Western kama si Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
George Natembeya.
Ndio kingpin. Tumeangalia ya kwamba ile mafuta, unajua kitu unafanyia baba yako. Hata katika Biblia kulikuwa na vijana wawili, mama alikuwa anapenda mmoja, baba akawa amependa mwingine, lakini yule mama alikuwa anapenda zaidi, akaenda akajivalisha ngozi, akakuwa na manyoya, baba yake akampea baraka. The same same way, the same same way, baba alikuwa anapenda Mudavadi, lakini mama akapenda gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, amevalishwa ile ngozi. Baba wakati amemkuza hivi akaona ako na manyoya, ameenda ametafuta ng'ombe, ameletea baba yake amlishe nyama. Baba amemkubali ya kwamba wewe ndio kiongozi nimeacha. Raila Amolo Odinga ameacha uongozi wa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
Ndugu yangu, tuende pole pole, unaenda mbio. Unamaanisha George, unamaanisha Oparanya hajatoa kitu?
Hakuna chochote Oparanya ameparticipate.
Ameparticipate kwa matanga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ile kitu Oparanya ameparticipate, amewekwa kwa ofisi akuwe minister wa nini, wa kutafuta pesa yenye tumechukua ya Hustler Fund.
Kwa hivyo unamaanisha wakina Oparanya walikuwa wanapenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama ako hai.
Walikuwa wanampenda tu sababu wamweke kwa uongozi.
Oh.
Lakini Mheshimiwa George Natembeya alikuwa na utu ndani yake. Ndio maana amejitokeza kiwasiwazi, kimasomaso ya kwamba mimi kama gavana wa Trans Nzoia George Natembeya natoa ng'ombe 15, wananchi waende wafanye nini? Wakakule. Mheshimiwa George, gavana wa Trans Nzoia, sisi tunakupea kongole.
Kata safa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga
Courtesy of Raila Amolo Odinga. Na sisi baba tunakupenda, tulikuwa tunakupenda, lakini mahali ulifika tukaenda Sekemunege, wakati ulituambia tufuate William Samoei Ruto. Ndio maana sisi tulibaki katika upinzani. Sisi tunataka kusema hivi kama vijana, saa hizi vijana tushikane mkono. Mheshimiwa yule atatupea direction ni huyu gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Huyo ndio amebaki kuvalia kiatu ya Raila Amolo Odinga, sababu Raila Amolo Odinga alikuwa kingpin wa Nyanza na Western. Raila Amolo Odinga amekuwa kingpin, hata ufanye namna gani. Wabunge wangapi Raila ako nayo Western? Musalia Mudavadi ako na wabunge wangapi Western? Ndio ujue kingpin alikuwa ni nani. Raila Amolo Odinga ako na magavana wangapi pale Western? Ndio maana ile mafuta Raila Amolo Odinga alikuwa amepakwa, ndio Mheshimiwa George Natembeya ameenda amegrab hiyo mafuta ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ameshakubalika mtu kujitokeza kupeana ng'ombe 15. Na wewe umeona hizo ng'ombe kweli? Ni ng'ombe moja na yani ng'ombe inatembea inafanya namna hii. Inafanya Governor George Natembeya
amepeana kata si ya Waluhya wote community, Luhya community.
kabisa, yani huyo ndio ameshikilia jamii ya Mulembe. Governor wa Trans Nzoia George Natembeya, na kutolea kofia ndugu yangu. Kile umekifanya leo tunashukuru baba, tunakupea kongole. Wewe ndio kingpin baba, wewe ndio kingpin. Shikilia mahali Raila Amolo Odinga alikuwa ameshikilia. Tembea hii nchi mahali Raila Amolo Odinga alikuwa anatembea. Shikilia Kenya mzima mahali popote Raila Amolo Odinga alikuwa. Ndugu yetu George Natembeya, ingia mahali pale, sanya hao viongozi wote akina Hassan Joho waweke kwa meza, akina Gladys Wanga weka hao kwa meza, utoe sauti moja, tufuate nyayo zako, nyayo zilizokuwa na Raila Amolo Odinga siko ndani ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, na wewe ndio utakuja kutoa hii nchi mahali Raila Amolo Odinga ameiwacha. Gavana wa Trans Nzoia baba, tunakupea kongole.
Tunakuombea Mwenyezi Mungu akupee miaka na miaka, upitishe miaka ya Raila Amolo Odinga alikuwa ameishi, ili tukaone uongozi wako, vitukuu na vilembekeza zikaweza kufurahia maisha yako. Baba, tunakuombea. Ndugu zetu kutoka Nyanza wamesema hivi, wewe ndio kiongozi wameona, au wengine wote ni punta. Lakini nataka kusema hivi, ndugu zetu wa Luhya, matata zangu, mama zetu, mababa zetu, tushikane mkono, tukue na kiongozi yule ataenda kutuongelelea kwa meza juu. Hizi vitu za kupikana mara oh, mimi ni namba 2, oh, mimi ni namba 3, tuachane nazo, tukuwe na kiongozi mmoja, na kiongozi si mwingine gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Ndugu zangu, mimi nawaomba, nalia usiku na mchana, ni siku gani tutakuja kukuwa rais wa hii nchi? Ni mwaka gani tutakuja kuungana? Tuungane. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameshikilia kule Mlima Kenya. Mheshimiwa George Natembeya, shikilia Western Region yote kutoka Nyanza mpaka pale Trans Nzoia. Sisi tuko nyuma yako kama vijana na tutakushikilia. Tutatembea na wewe, tutazunguka na wewe mpaka uongozi wa hii nchi ukuwe delivered kwa mikono yako. Asante sana, Mungu aweze kuwabariki.